Government on the same issue that Sam has talked about, Bwana Speaker. There is no way we cannot exploit our natural resources for our development just because of stupid treaties that our governments, or rather former governments, got into.
You are the learner, bwana.
And the same treaties we are seeing this government supporting. But now, because that was not what brought me here, there is a friend of mine, or rather bunge member, mwenye amekuwa disappointed kwa Raila hapa.
This man is speaking natural English.
Na amesema yeye ni Gema. But I want to tell this to the Gema community. You are the least people to record your disappointment kwa Raila Amolo Odinga. Huyu Raila mmemkataza kukuwa kiongozi tangu 2007. You cannot come here in 2024 mtuambie venye Raila amekuwa mtu mbaya. Muache sisi tuongelee ubaya ya Raila Amolo Odinga. Juu sisi ndo tumewahi support this mzee Raila Amolo Odinga.
Yeah, 100%.
How come Mkikuyu anakuja kwa hii microphone kutuambia ye ni Mkikuyu and he is disappointed kwa Raila Amolo Odinga?
None and void.
And 2022, this guys had a chance after Uhuru Kenyatta kuambia ya kwamba this Ruto is not a guy to joke with.
None and void.
Walisema ya kwamba Raila Amolo Odinga hajatahiri and cannot lead this nation. Now how come you are coming here to record your disappointment on a guy who is not circumcised?
Walichukua mwenye alitahiri.
Shame on you, hao Wakikuyu.
Repeat again.
And it is time we call tribes by name. But now after saying that, I also have to record this. It's moment of Raila Amolo Odinga. Juu sasa hivi tunawaambia venye we need jobs. But I want to tell you this, wenye wako kwa kiti kama Raila Odinga. Our moments are coming, and that is in 2027. And we are not going to be friends if we cannot be friends now that you have an opportunity. And we have not been given these opportunities kama bunge la mwananchi.
You are speaking English natural, bwana.
Na pia hatuwezi kubali ya kwamba wenye wamekuwa kwa hii serikali ndio bado wanapewa viti na vyeo katika hii serikali.
Ya ODM. Mimi kitu naambia Raila ni moja. Kama Raila ni mtu wa kusikia, asikie. Tunaomba kitu moja kwa hii bunge. Tunataka hiyo nomination ya Mbadi ikuje Jacaranda. Tunaomba. Ama niseme mimi naomba ikuje Jacaranda. Kwa mtu mmoja hata akienda, sisi tuta benefit. Tutaenda kwa mlango ya huyo mtu. Kama hao wengine hatuwezi saidia. Tutaenda kwa mlango ya huyo mtu tumuitishe vile tulimpeleka huko. Ile kitu ambayo inasema tena, coming 2027 watu wataenda uchaguzi. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakihang kwa koti ya Raila, ati mimi naenda kupigania Raila. Sisi Jacaranda tumekuwa tukikupigania kila siku kila siku, maandamano maandamano, after election election. Hiyo siku ikifika, tunataka kukuwa ma MCAs, tunataka kukuwa mawabunge. Chukua watu wa Jacaranda, weka watu kama ine wakuwe wabunge kutoka kwa support yako.
Lwedo.
MCAs weka kama ine waende pale wakuwe kama watu.
But MCS tunaweza kuwa hapa.
Hata mimi niko hapa nataka kuwa MCA ama
Si ndio? Hii bunge ni kubwa, hata kubwa sana. Na speech ya huyu jamaa.
Bwana, bwana, acha kuweka ule hapa.
Wanadharau speech ya huyu, lakini watu wako hapa.
tena.
Speaker. Uliza hiyo swali.
No, no, no question.
No, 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 kuna swali, kuna swali.
Nani, speaker?
Order, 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 order.
Okanga kaa kando.
Nimesema member.
Endelea.
Okay, member, nimesema hivi. Kuna vile support, kuna vile mtu anakupea support.
Mr. Order, order, order. Kelele Mr. Speaker, watoe nje. Hao wananipigia kelele.
Kwa floor eh. Hao wawili.
Kuna vile mtu anaweza kupea support ufike mahali unataka kufika. Kuna wenye Raila anakuwa akiwapea support, wanakuwa wabunge, wanakuwa MCA. Hiyo ndio kitu naomba, ikifika 2027 Raila aone watu wanne ama watano kwa hii bunge, Wakuwe ma MCAs, wakuwe wabunge. Kama mimi hapa nataka nikuwe hata MCA ama mbunge juu natosha.
Business ya county. So what I want to talk about is only this.
Utazikwa tu.
Sisi kama wananyanza tunaweza sema hivi,
Na wakina nani? Na wakina nani?
Hapana leo.
naweza sema hivi. Just wait, don't talk when I'm talking.
I talk, my friend. Continue.
Nisaidie mic yangu.
So what is here? I'll give you the information. What is here is this. The government is starting. Ndio wameanza.
Why don't you
Serikali ndio wameanza. Tafadhali naambia Gen Zs, Gen Zs, Gen Zs, tafadhali.
Yes. Yes.
Hii serikali ilikuwa na shida mingi ambapo ndio hata tumeanza kujaribu tuone vile kutakuwa.
Calm down. Easy, calm down.
wapatana microphone?
So point yangu ilikuwa nasema ni hivi, tafadhali tuwacheni government tuone kenye
You are talking nonsense there.
Ibe.
watafanya nini, tuwape time, hakuna kuiba.
Ibe.
Kama ni sai itaiba reserve vile mnasema, sai finance minister is bad and is okay.
Yeah.
Hatujaipata sisi kama Luo Nyanza is the first time.
Nimewasaidia na nini?
Yeah. So what is here? What is here? Hata Wakikuyu ama kabila yote wamekuwa kwa government.
Kuonaga hapa.
What is here? You just leave this government. Juzi tumetoka kwa Gen Z wakifight.
Kwanza unapiga kura wapi?
Speaker.
Are you getting me?
Yes.
So next, what I want to say, my report is there's something naona iendi mzuri.
Something which can sometimes muturama.
Kimarona.
Angeno kudwa na huo. So what nasema ni kitu moja.
Mege bwana.
Continue.
In government, we just give them time. Let us give them time. Kama we ni Gen Z unataka kuandamana, wacha kuanza hiyo maneno. Okay, my point is, kuna shida nimeona na naona hivi na nilikuwa nawaomba hivi na wasi.
Walemo.
We kama sisi wana Kenya, we have to be ready.
Kwani si wa Kenya?
We have to be ready because there's some Somalians. They are coming here with so many rubbish.
To do what?
Are you getting me? And I see it.
Bana, harakisha bana, ni nini?
So what I want you.
You're inciting. Hiyo ni incitement.
Wewe Juma. Hapa lazima
Haya.